Crazy Rocket now available on PMBet.
Katika uwanja wa nyumbani wakubwa wanakuja hapa wanaondoka na alama moja pekee. Nini tofauti ya maandalizi unapocheza na hizi timu kubwa na timu zingine za Afrika?
I think ni concentration na understanding kubwa kwa vijana. Tulikuwa tuna siku moja tu ya kujiandaa kwa sababu tumecheza Ijumaa, Jumamosi kwa safiri kufika hapa Jumapili jana. Tulifanya homework sana kwenye darasa kwa maana ya video kuangalia jinsi gani ambavyo Yanga wana workout kwa sasa. Ni timu bora ambayo ina score almost kuanzia goli 3 mpaka kwenda mbele kama mnakuwa hamko well organized, high concentration, stay compact wakati hatuna mpira. Hivyo ni vitu ambavyo tunatakiwa kuviangalia. Kuna wako bora kwenye kila maeneo, lakini wanapokuwa hawana mpira wengi wao wakabaji ni wachache. Kwa hiyo lazima tuitumie advantage ku keep the ball ili kuweza kutunza energy kwetu na kuweka energy kwao kwa down. Lakini it's not easy, good kwa vijana, good kwa benchi, understanding ilikuwa kubwa na discipline ilikuwa kubwa kucheza na timu ambaye alikuwa bingwa msimu ulioisha, alikuwa bora mpaka saa hizi Afrika na Tanzania. Kwa unabidi uwe na discipline ya hali ya juu kwenye moment zote, wakati tuna mpira na wakati hatuna mpira.
Coach, rekodi zinaonyesha kwamba JKT Tanzania mara ya mwisho mbali na kupata alama moja kufunga goli dhidi ya Yanga ni msimu wa 2019 2020. Mpaka kufikia sasa timu yako haijawahi kupata goli. Nini hasa changamoto ambayo unakutana nayo ambayo haiwezi kukusaidia wewe kufunga goli dhidi ya Young Africans?
I think hizo zote ni history. Tunasikia hizo history kwamba ilikuwa hivyo, lakini one day siku tutakuja tutafunga, nafikiri itabadilika tena. Kitu ambacho tunatamani mimi mwalimu pamoja na wachezaji ni kuweza kuingiza mpira golini, lakini pamoja na hizo history na vyote plani ambayo tulikuwa nayo kwenye zile transition ambazo tumezipata almost 4 transition, kama tungeweza kuwa effectively zaidi tungeweza kuweka goli, lakini imetokea hivyo, tuseme history inaendelea hivyo ambavyo wewe umesema.
Mbali na kudominate sana, kukaba vizuri kwenye eneo la defensive, mmetengeneza nafasi na kushindwa kuzitumia. Striking force yako ilionekana kidogo kuwa na uoga inapofika kwenye zone 14 ya timu pinzani. Nini shida? Pengine ni kucheza dhidi ya Magiant ama ni hofu ya kulilenga goli na kusababisha JKT kupata goli?
Hapana, ni uthubutu tu, uthubutu na.